Karibu sana mtazamaji kwenye droo ya kwanza. Ni namna gani hasa unaweza kujishindia kitabu cha mtunzi bora kabisa hapa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Hapa namzungumzia Eric Shigongo. Sasa namna gani hasa ambavyo unaweza kupata kitabu hiki? Njia ni rahisi sana. Wewe cha kufanya, nunua gazeti lako la Spoti Xtra au la Champion. Spoti Xtra unalipata kwa shilingi 500 tu, lakini Champion unalipata kwa shilingi 800. Sasa kwa kiasi hicho cha fedha unaweza kujipatia kitabu. Sasa cha kufanya wewe endelea tu kufuatilia ni namna gani hasa unaweza kupata na vipi hasa ambavyo tutaweza kukuletea washindi ambao wameweza kupatikana kutokana na shindano hili. Mimi naitwa Anna Mbawala, nipo na mwenzangu hapa.
E bwana, ni Mwarabu wa Tandika Hussein Msoleka.
Mimi nafikiri moja kwa moja tuanze kuangazia wale washindi wetu bwana waliweza kujipatia vitabu. Kuna vitabu mbalimbali Msoleka.
E bwana, kipo kitabu cha Rais Anampenda Mke Wangu, lakini kipo kitabu cha Machozi na Damu, kipo kitabu cha Kifo ni Haki Yangu, lakini kwa wale ambao wanataka kufanikiwa, vipo vitabu vingi. Kuna Sheria 10 kwa namna gani unaweza ukatoka kwenye umasikini kwenda kwenye mafanikio, lakini kuna kitabu cha sheria ama kanuni 26 za kuweza kuwa defeat maadui zako na kuweza kumake million of dollars.
Kwenda kwenye mafanikio.
Kwa hiyo sasa kazi kwako kupitia gazeti la Spoti Xtra kwa 500, gazeti la Championi kwa 800, unapata fursa ya kuweza kushinda ama kujipatia zawadi ya vitabu hivi vizuri kabisa.
Nafikiri twende na mshindi wa kwanza.
E bwana, 1 2 3, huyo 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 hapa.
Mambo hayo yanaenda hapo.
E bwana,
Ehe, mshindi wetu wa kwanza.
pokea simu, pokea.
Halo?
Habari yako?
Salama, habari za uzima?
Nzuri, naitwa Anna Mbawala kutoka Global Publishers. Naongea na nani tafadhali?
Khalid Katto Ismail.
Khalid. Sawa, uko live kupitia Global TV Online. Nataka kufahamu ulishawahi kushiriki shindano la kujipatia kitabu kutoka kwa Eric Shigongo?
Yeah. Naam, nishashinda, nishatuma message, nishashiriki katika hilo.
Hebu tuambie ni mara ngapi hasa umeshiriki?
Nimeshiriki mara tatu za mwanzo, naona message zilikuwa zinarudi, lakini ya jana naona nimeituma na imeingia, ikaonekana imepokelewa.
E bwana, sasa tunapenda kukufahamisha kuwa wewe ni mshindi wa moja ya vitabu vya Eric Shigongo.
Naam.
Sasa ungependa kuchukua ama kupata zawadi ya kitabu gani?
Rais anampenda mke wangu. President
Sawa, basi sisi tukupongeze sana.
na
Kingine, watazamaji wenzako ambao na wasomaji wa magazeti ya Championi na Spoti Xtra wanataka kufahamu, kwanza wewe ulipata hii taarifa kupitia gazeti gani, Spoti Xtra ama Championi?
Champion. Nilipata taarifa hii kupitia Championi na nikaiwezesha kutuma message kwa maelezo hayo, na kama mlivyosema ni bahati. Kwa hiyo nafurahi sana na nashukuru sana kwa kupata nafasi hiyo ya kushinda na kupata kitabu, maana hicho kitabu kwanza nilichokitaja cha Rais anampenda mke wangu na maelezo nilifuatilia sana, maana hata hayo magazeti yake nilikuwa nayahifadhi na bado nayahifadhi nayo.
Mmemsikia huyu ndugu yetu kapiga simu, tumempigia na tumemueleza ni kwa namna gani amejishindia kitabu chake, na amesema hakuna chupli chupli, hapa ni ukweli na uwazi, unashinda unapata kitabu chako. E bwana, sasa Ana, tushamalizana na mshindi wetu wa kwanza, tukamtafute mshindi wa pili. E bwana,
Mshindi wetu wa pili, sio?
1 2 3, huyo hapo.
Mambo hayo. Huyo hapo. Sawa sawa.
Naomba wewe mwanamke, maana wa kwanza alikuwa mwanaume.
Halo?
Hello, habari?
Salama kwema.
Kwema, naitwa Anna Mbawala kutoka Global Publishers. Naongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Richard Mbano kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam, maeneo yapi ndugu yangu?
Nipo hapa Ilala Karume.
Ilala Karume. Hebu niambie, ulishawahi kushiriki shindano la kujipatia kitabu kutoka kwa Eric Shigongo?
Mara nyingi sana toka mara ya kwanza nilipoona tangazo lenu nikawa nimeshiriki mpaka leo muda ulipofikia saa 6 nikawa nimeshiriki.
Kupitia gazeti gani?
Nimetumia gazeti la Spoti Xtra na Champion.
Wacha bwana. Sasa ndugu yetu kutoka hapo Karume Ilala jijini Dar es Salaam. Unajua kwamba Ilala ndo Dar es Salaam eh?
Naelewa kabisa hilo.
Tunapenda Kukufahamisha kuwa wewe ni mshindi wa moja ya vitabu vinavyotolewa na Eric Shigongo. Wewe ungependa kuchukua kitabu gani?
Kwa sababu mimi ni mpenzi sana kusoma hadithi za Eric Shigongo. Na hicho kitabu cha Rais Anampenda Mke Wangu nakumbuka nishasoma zaidi ya miaka 15 iliyopita.
Ndio.
Kwa maana hiyo ningesoma kitabu cha Kifo ni Haki Yangu, najua ningeenjoy sana.
Kifo ni Haki Yangu ndio ambacho unakihitaji.
Ndio, ndio.
Sawa ndugu yangu, basi tutakupigia simu, tutakupa maelekezo ni namna gani hasa unaweza kuja kukifata kitabu chako.
Na nashukuru sana dadangu.
Neno moja kwa Watanzania ambao huwa hawashiriki kwenye bahati nasibu hizi ama hizi draw ambazo huwa zinawekwa.
Naam.
Nasema una neno gani kwa Watanzania na wasomaji wa magazeti yetu ya Spoti Xtra pamoja na Championi ambao wanakuwa nyuma nyuma kuzikimbilia hizi fursa ambazo tumekuwa tukizitoa kama hivi? Wewe umepata fursa ya kushinda kitabu cha Kifo ni Haki Yangu, unawaambiaje?
Maana hiyo ni mara nyingi wengi wanajua kwamba swala hilo halipo.
Wanajua ni chupli chupli.
Wanajua kama ni hata mimi mwenyewe kwanza siamini kama kweli nimeshinda hivyo, kwa sababu sijawahi bahati nasibu yote, kwa sababu nilikuwa najua kwamba ni uongo.
Ndio unatakiwa uamini sasa, kwa sababu tulokupigia simu ni sisi.
Yaani saa hizi ndo naamini, kwa sababu ndo mara ya kwanza kucheza, maana nyingine nilikuwa naziona nyingi sana, hata zile za shinda nyumba nilikuwa naangalia tu, kwa sababu magazeti ya Global nimeanza kusoma miaka mingi sana. Ila nilikuwa sijabahatika kucheza bahati nasibu yote, ila safari nikasema kwamba nijaribu na imekuwa kama bahati mbaya kwangu. Kwa hiyo sasa hivi naamini swala hilo hapo.
Ikawa kama mguu uliotoka mtume kauombea umejishindia.
Basi sisi bwana tukupongeze sana, tutakupigia simu baadaye namna gani unaweza kupata kitabu chako. Tumtafute mshindi mwingine wa tatu.
Twende kwa mshindi anayefuata ambaye sasa anakuwa ni mshindi wa tatu.
Anakuwa ni watatu badala ya wanne. Mambo hayo sasa.
1, 2, 3, 4.
Kitu hicho hapo.
The one.
Hello. Hello.
Hello.
Habari yako?
Habari.
Hello.
Hapo.
Naitwa Anna Mbawala, natupiga simu kutoka Global Publishers. Naongea na nani kutoka wapi?
Unapiga tunaongea na Peter kutoka Chalinze.
Peter kutoka Chalinze. Hebu niambie Peter, mara yako ya mwisho kushiriki shindano la kujishindia kitabu kwa gazeti la Champion na Spoti Xtra ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho kabisa kujishindia ilikuwa toleo lililopita ile la juzi.
Mara ya mwisho kushiriki kwenye hii draw ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho kushiriki kwenye draw ilikuwa hii ya tarehe ngapi? Ya tarehe 6
Championi Jumamosi ama Spoti Xtra Jumapili?
Ya nani ya toleo la Jumapili iliyotoka hii.
Spoti Xtra. Kwa hiyo sasa bwana, ndugu yetu kutoka Chalinze, kupitia shilingi yako 500 uliokwenda kununua gazeti la Spoti Xtra, sisi tunakurudishia zawadi ya kitabu cha mwandishi mahiri kabisa Afrika Mashariki na Kati, Eric James Shigongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipo vitabu vingi. Wewe ungependa tukuzawadie kitabu gani?
Ndio.
Kitabu gani?
Cha ujasiriamali.
Cha ujasiriamali.
Cha ujasiriamali. Sasa hapa vya ujasiriamali viko viwili. Kuna hiki cha siri 26 za kuwaangusha maadui zako ili uweze kufika kwenye mafanikio, na kuna hizi kanuni 10 ama siri 10 za kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye mafanikio.
Ndio. Ndio.
Unataka cha siri 26 ama hiki cha kanuni 10?
Cha ujasiriamali, kwa jina mwenyewe ni mfanya biashara ndogo ndogo na mashughuli za ujasiriamali. Kwa hiyo cha ujasiriamali naona nitajifunza mambo mengi kupitia hicho kitabu.
Sawa ndugu yangu, basi tutakupigia simu, tutakupa maelekezo.
Kwa hiki cha kutengeneza fedha nyingi.
Sawa sawa, haina tatizo.
Sawa, tutakupigia simu tukupe maelekezo namna ya kupata kitabu chako.
Haya.
Asante sana.
Endelea kusoma Spoti Xtra, endelea kusoma Championi.
Sawa, na ninalo hapa ninavyosema ninalo hapa Spoti Xtra leo.
Baba, umetisha kama mvua ya El Nino.
Huyo ni mshindi wetu wa tatu kwenye draw ya kwanza ya kujishindia vitabu bora kabisa kutoka kwa mtunzi mahiri Eric Shigongo. Sasa ukishapata nafasi ya kushinda, unaweza kujichagulia vitabu au kitabu ambacho unatamani kujisomea, na
Bwana, washindi wawili walichagua vitabu vya hadithi.
mmoja akachagua cha ujasiriamali.
Huyu wa tatu kaona bwana, mimi nataka nitengeneze fedha nyingi bwana, nipeni hivyo cha siri 26.
Hataki masiara na maisha.
Fedha, fedha, fedha.
Sawa, kwa hiyo tunaenda kwenye mshindi wetu wa nne.
Ambaye atajishindia kitabu kwenye draw hii ya kwanza.
Huyo moja, mbili,
Namba zinapita, isije ikawa yako hapa.
Huyo hapo.
Ehe. Halo.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Naitwa Ana Mbawala, napiga simu kutoka Global Publishers. Naongea na nani kutoka wapi?
Naitwa Philip Kevin Felix.
Naomba ukae sehemu nzuri kidogo, naona simu yako inakatakata.
Hatukupati vizuri bwana Kevin.
Mimi naitwa Philip Kevin Felix.
Unatokea wapi?
Kevin Felix, unatokea wapi?
Wapi?
Ni mkazi wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Mkazi wa Dar es Salaam. Dar es Salaam kichaka mzee wangu, wapi?
Kwangu tunapoishi Mbezi Beach. Naishi Mbezi Beach lakini nipo sasa hivi.
Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Aha. Umewahi kushiriki shindano la kujishindia zawadi ya vitabu kutoka kwa mwandishi Eric James Shigongo?
Nimekuwa nashiriki kwa sababu ni msomaji mashuhuri wa magazeti yake.
Aha. Wewe unavutiwa zaidi na magazeti gani? Maana kuna Spoti Xtra lakini kuna Championi. Au wewe ni mdau wa magazeti yote ya Spoti Xtra na Championi?
Mara ni mdau wa magazeti yote kuanzia Ukiliwa, Kiu, Kiu, Extra, Championi, yaani magazeti yake yote kwa siku lazima yapate yote kama matatu
Sasa mzee Kevin,
Ndio.
tunapenda kukufahamisha kwamba
Ndio.
wewe ni mmoja ya washindi wa vitabu vya mwandishi mahiri kabisa Eric James Shigongo. Wewe bwana unatakiwa uenjoy, ujibone kwa shilingi yako 800 kwa gazeti la Championi ama shilingi 500 kwa gazeti la Spoti Xtra, umepata fursa ya kujishindia kitabu hiki, na vipo vitabu vingi. Kwa hiyo tutakupa fursa ya kuchagua kimojawapo. Kwa upande wa vitabu vya hadithi, kuna kitabu cha Rais Anampenda Mke Wangu, Machozi na Damu, Kifo ni Haki Yangu.
Ndio. Mimi nadhani rahisi hicho kinatosha.
Kipi hicho?
Kwa hiyo wewe unataka kitabu cha Rais Anampenda Mke Wangu, basi umepata, na tutakupigia simu kukupa maelezo ya kina kwa namna gani unaweza kuja kujichukulia kitabu chako. Lakini neno lako kwa Watanzania ambao ni wadau wakubwa wa magazeti yetu ya Spoti Xtra na Championi. Kumekuwa kuna kasumba kwamba hizi bahati nasibu ama hizi draw ambazo huwa zinaendeshwa imekuwa ni kama chupli chupli, watu wanapangana. Hebu wathibitishie kwamba
Mimi nawathibitishia kwamba umeonaje sina kufahamu zile kazi yangu ya kusoma magazeti na kuelimisha na kurudisha na taarifa, lakini leo hii nikasema ngoja nijaribu sasa ni bahati.
Basi ukajaribu na wewe umeshinda. Bwana wewe mtazamaji wa Global TV Online umemsikiliza hapa mzee wetu Kelvin kutoka Mbezi Beach.
Mzee wetu, sisi tutakupigia simu, tutakupa maelekezo namna ya kupata kitabu chako.
Hapa hakuna chupli chupli.
Sawa, huyo ni mshindi wetu wa ngapi?
Wanne.
Wa nne. Tunamtafuta mshindi wa tano na wa mwisho kwenye draw yetu ya kwanza kabisa.
Kwa yani imeshindikana kabisa kumpata bidada.
Hebu tujaribu namba ya mwisho pengine akabahatika.
Ngoja tujaribu huyu wa tano na wa mwisho. Maana penalti ya mwisho ndio inatoa kombe. Bwana, 1, 2, 3, huyo hapa.
Hiyo hapo.
Huyo.
Halo.
Hey.
Naitwa Ana Mbawala, napiga simu kutoka Global Publishers. Nazungumza na nani kutokea wapi?
Unaitwa?
Naitwa Ana Mbawala, napiga simu kutoka Global Publishers. Nazungumza na nani kutokea wapi?
Unazungumza na Philip kutoka Tabora.
Philip kutoka Tabora. Philip, hebu niambie mara yako ya mwisho kushiriki shindano la kujishindia kitabu ni lini?
Leo
Nimeandika na jana niliandika.
Leo umesoma gazeti la Spoti Xtra, si ndio eh?
Ndio.
Jana ilikuwa Championi Jumatatu.
Ndio.
Sasa ndugu yangu kutoka Tabora, mzee Philip.
Ndio. Ndio.
Napenda kukupa habari njema.
Ndio.
Kwamba wewe ni mmoja ya washindi wa vitabu vya mwandishi mahiri kabisa Eric Shigongo.
Asante. Ndio.
Sasa vipo vitabu vingi na sisi tunakupa fursa ya kuchagua kimojawapo.
Ndio.
Kwa upande wa vitabu vya hadithi kuna kitabu cha Rais Anampenda Mke Wangu,
Ndio.
Machozi na Damu, Lakini Kifo ni Haki Yangu.
Ndio.
Lakini Kifo ni Haki Yangu.
Naomba Yangu.
We.
Ndugu yangu, vingine vyote ulishasoma?
Sijasoma hata kimoja.
Ila unatamani tu hicho.
Kwa hiyo sasa unapata fursa ya kusoma kitabu cha Kifo ni Haki Yangu.
Ndio.
Kuna kasumba imekuwa ikiendelea kwa Watanzania wengi.
Ndio.
Wakiamini kwamba hizi draw ambazo zimekuwa zikichezeshwa ni chupli chupli, kwamba hakuna ukweli wowote. Unawaambiaje wewe?
Naamini ni ukweli, nashukuru.
Na ndio maana wewe umepigiwa simu uko zako Tabora. Inaweza ikawa ni Usoke, Urambo, Nzega, Kaliua, Igunga.
Sawa.
Umeona bwana? Tumekupigia simu, umejipatia zawadi ya kitabu cha Kifo ni Haki Yangu. Waambie sasa Watanzania kupitia kwamba magazeti ya Spoti Xtra na Championi wanapata fursa ya kushinda vitu vingi. Kitabu hiki bwana, utapigiwa simu kupewa maelekezo ni kwa namna gani kitakufikia hapo hapo Tabora.
Asante sana.
Sawa, sisi tukushukuru sana.
Ndio.
Endelea kusoma magazeti ya Spoti Xtra na Championi. Washindi watatu wametoka hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Mmoja Pwani, lakini mmoja ni kanda ya magharibi ile Tabora.
Kuna mwingine anaweza akajiuliza, jamani, napataje mimi hivi vitabu? Ni rahisi sana, nunua gazeti lako la Spoti Xtra kwa shilingi 500 tu au gazeti lako la Championi kwa shilingi 800. Hivi Championi linatoka mara ngapi kwa wiki?
Bwana, Championi ni gazeti ambalo linatoka mara tatu kwa wiki. Jumamosi, Jumatatu, Jumatano, ni mara nne na Ijumaa. Lakini Spoti Xtra ndo linatoka mara tatu. Jumapili, Jumanne pamoja na Alhamisi. Kwa mfano kama leo Jumanne lilitoka hili hapa gazeti la Spoti Xtra. Unaona hapa kwenye ukurasa wa mbele kuna picha ya mdada mrembo hapa anakuonyesha ni jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure kabisa. Kwa hiyo ukifika wewe nunua gazeti lako la Spoti Xtra kwenye meza ya magazeti kokote kule Tanzania kwa shilingi 500, lakini Championi ni shilingi 800. Kesho Jumatano ni gazeti la Championi Jumatano lina habari kede kede. Lakini sasa kupitia hizo habari yani unaburudika, unahabarika na unajishindia. Shilingi 800 unapata fursa ya kushinda kitabu.
Usihofu kwa sababu uko mbali, sijui mkoani Tabora, Shinyanga, Arusha. Yaani usijali uko kote, kitakufikia popote ulipo.
Ule ule.
Tumefikia tamati. Naitwa Anna Mbawala.
Bwana, mimi ni Hussein Msoleka Mwarabu wa Tandika, fahari ya Temeke.
Tukutane kwenye draw ya tatu kutambua washindi wetu watano ambao watajipatia kitabu bora kabisa.
Spoti Xtra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Spoti Xtra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Spoti Xtra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Spoti Xtra ni uhondo tu.